Kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali. Basi madada simameni mcheze, wala usijali. Tingisheni bata huku mkise, we love you, tingisheni. Yeah, vitu kama hivyo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao tunaye blaza mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Picco Kikongwe. Tukaona leo bwana mambo yasiwe mengi bwana, tukutafute tuweze kupiga story mbili tatu, harakati nzima za mziki wa Bongo Flava. Habari za miaka,
Tunamshukuru Mungu kabisa.
maisha vipi?
Maisha tunapambana na maisha ya.
Bwana, ulikaa miaka 11 bila kufanya mziki. Tuambie labda ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe ama kimepelekea wewe kuweza kurejea kwenye game kwa mara ya pili?
Nishajua wanachokifanya wadogo zetu. Pia nimeona nafasi yangu bado ipo. Naweza nikafanya na watu wakaelewa. Kikubwa ni kutwist muziki kutoka kule tulipokuwa kuleta hapa ambapo po sasa hivi, japo siwezi kuchukua vitu vyote ambavyo wanavifanya wadogo zangu sasa hivi. Nitafanya vile vitu ambavyo mimi naamini vina mantiki, ambavyo vitakuwa vina ukakasi hata kwa kizazi changu. Nitafanya yale mazuri yao nitachukua, mabaya yao nitaachana nayo, kama wao walivyochukua mazuri yangu wakafanyia kazi na mabaya yangu waliniachia. Yani nimeona kwamba na mudu naweza kurudi na nikafanya muziki.
Unyama wako wa miaka ile na sasa hivi vipi? Unyama unafanana na miaka ile ama sasa hivi unyama umekuja unao tofauti kidogo?
Unajua mwimbaji ni tofauti kabisa na boxer, au yani mtu wa vitasa au mtu au mcheza soka. Mcheza soka umri unavyozidi kwenda kiwango kinashuka. Lakini mwimbaji hata uwe vipi, sisi tunatumia akili na sauti. Hatutumii energy kubwa sana yani ya nguvu za mwili. Kwa hiyo mimi naona kiwango kimeongezeka kwa sababu kila siku nazidi kujifunza vitu vingine pia
Wewe sasa hivi uko vizuri kabisa.
zaidi.
Unakumbuka ile ngoma yako ya miaka ile Simkosi?
Yeah.
Hebu tuimbie kidogo.
Nakumbuka. Namuona daily, tampata je yule, namsaka daily, tampata je yule, akipita leo simkosi, yani leo simwachi, akipita leo simkosi, yeah, vitu kama hivyo.
Bwana Picco bado wa moto bwana.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Mzee unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi kweli, na ndio maana kwa sasa hivi unaona nimekuja baada ya kukaa kimya miaka 11, narudi kwenye muziki. Okay, kama narudi kwenye muziki vipi nitawaaminisha watu ambao niliwakatisha tamaa mwanzo? Kwa sababu watu walinifuatilia kwenye Kikongwe, wakanifuatilia kwenye Swaga, wakanifuatilia kwenye hiyo Simkosi. Baadaye nikaja nikawaambia nimeacha muziki. Vyombo vya habari vilitangaza. Kwa hiyo niliwakatisha tamaa, niliwauzi. Ila kwa sasa jinsi gani nawaomba msamaha tena shabiki wangu wanielewe. Nimeamua kuwafanyia kama zawadi ya nyimbo 10 katika EP yangu. Yaani nimewatilia, unajua EP tumezoea kuona nyimbo 3, nyimbo 4. Ila wakati huo mimi nakumbuka zamani pia sisi tulikuwa tunafanya album nyimbo 5. Umenielewa? Kwa EP na album ni vile ambavyo wewe unataka iwe. Wewe msanii unataka album yako iweje? Haina ukariri pale. Wala haina formula. Ndio maana kuna mtu album yake ina nyimbo 20 na kuna mwingine album yake ina nyimbo 10. Mwingine nyimbo 15, mwingine EP nyimbo 6. Na kwa hiyo mimi nimekuja na EP hii, sio album. EP na nyimbo 10. Na hapo nimepunguza katika nyimbo sijui 50 ambazo ninazo ndani mpya. Na mimi nimeanza kurekodi mwaka jana mwezi wa 12. Ndio nimeanza kurekodi upya.
Hii ngoma yako ya Simkosi ni ngoma ya mapenzi.
Naam.
Ulikuwa unamwimbia mtoto.
Yeah. Sio mtoto, mwanamke.
Na mwanamke.
Yeah.
Si mtoto wa kike huyo?
Hata mimi mtoto wa kiume nilikuwa namwimbia mwanamke. Yeah. Yeah.
Nyimbo za mapenzi.
Yeah, nyimbo za mapenzi ndio asili yangu. Naam.
Hivi ngoma za mapenzi tangu zamani zilikuwa zinauza eh?
Na hazitoacha kuuza. Kwa sababu unaona watu wanapambana kutafuta hela. Kama wangekuwa wafanyi mapenzi hao wasingetafuta hela.
We.
Wewe mwenyewe vipi ukirudi nyumbani huna hela, mama anaelewa?
Hawezi kuelewa.
Ndio ujue kwamba yani mapenzi kwanza, vitu vingine vinafuata. Yep.
Nakumbuka ngoma ya Simkosi, Swaga, ile ya Kikongwe ni moja ya ngoma ambazo zilikutambulisha Bwana Picco Kikongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuambie ile ngoma ya Swaga ilikupa mafanikio kiasi gani?
Mi huwa sipendi sana kuongelea mafanikio yangu kwa sababu huenda nikawa nimeyapata yale ambayo sio hayakuwa matarajio yangu, na huenda nikawa sijayapata. Kwa kifupi nilipata kile ambacho Mungu aliona kwangu kinastahili. Yep.
Swaga zangu umezikubali.
Kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali. Basi madada simameni mcheze, wala usijali. Tingisheni bata huku mkise, we love you, tingisheni. Yep, vitu kama hivyo. Naam.
Sasa hivi bwana Picco Kikongwe umerejea kwenye game kwa mara ya pili, na sasa hivi inasemekana kwamba kuna vijana wako moto kweli kweli. Mzee blaza wangu Picco Kikongwe, umejipangaje kukabiliana na kushindana na hawa vijana ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kwanza naomba Watanzania wanielewe, kwanza mimi sijaja kushindana.
Eh?
Mimi sishindani na wadogo zangu.
We.
Yeah. Ila na appreciate wanachokifanya. Wanafanya muziki mzuri. Unajua mimi nikisema nashindana nao ina maana nitakuwa labda nawapinga. Mimi siwapingi kwa sababu Watanzania ni wengi sana kuliko mimi mmoja. Kama Watanzania milioni ngapi huko wamewaelewa hawa, mimi napingaje? Wanafanya kitu kizuri ambacho kila mmoja anakiona. Mimi nimekuja kufanya muziki wangu, nimekuja kurudisha ile namba yangu, nimekuja kurudisha flavor ambayo naamini kabisa katika Bongo Flava, flavor ilikosekana. Sijasikia mtu hata mmoja ambaye amekuja na staili zangu mimi. Kwa hiyo nimeona namba yangu bado ipo, naweza nikafanya muziki. Unajua kuna wasanii wengi sana ambao tayari washapata cover zao. Unakuta kuna mtu katoka kama fulani, kama fulani, kama fulani, sipendi kuwataja majina. Lakini mimi nimekaa nimesikiliza muziki wa zamani, wa sasa na unaoendelea kutoka. Mimi sijamsikia mtu ambaye anafanya kama mimi. Kwa hiyo nimeona bado flavor yangu ni unique. Naweza nikarudi na nikaendelea za kufanya muziki wangu. Ni kutwist kidogo tu kutoa pale kwenye kikongwe na swaga na nini na kuleta kwenye sasa hivi. Yep.
Nikisikiliza ama nikiangalia ngoma zako za zamani, sioni ngoma moja ambayo inaweza ikanipa utata kwenye matamshi ya nyimbo zako. Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wa sasa wanaimba nyimbo zenye matusi ndani yake, na nikiangalia kwenye ngoma zako sioni ukakasi?
Mimi najijua kwamba mimi ni baba, na mimi nimelelewa na babangu na mamangu na bibi na babu. Nyimbo ambazo nilikuwa nazisikiliza mimi, tulikuwa tunasikiliza familia nzima na hakuna hata mmoja ambaye anaamka labda akazuga hata anaenda kutafuta nini, kumbe anakimbia ule ukakasi. Hapana. Kwa hiyo na mimi nililelewa vile, inabidi na mimi niendelee kufanya muziki ule ambaye naweza nikausikiliza mimi na wa mtoto wangu, awe wa kike au wa kiume, na baba yangu, yani babu zao watoto wangu na bibi zao. Ushanifahamu? Ndio maana mimi kamwe hata kama nitaimba nyimbo ambayo ina ukakasi, si rahisi kwa mtoto mdogo kuelewa nilichokiongea. Umenielewa? Kwa mfano kama kwenye EP yangu kuna ngoma inaitwa Nakata. Mimi nimeongelea soka. Ila kila mtu anatafsiri anavyotaka yeye, lakini mimi nimeongelea soka na kila nilichokitamka mule kinahusiana na soka. Kama mimi ni mfungaji mzuri, unajua yanayoharibu maadili ni haya ya sasa hivi ambayo haya matamshi ambayo yanatumika kwa sasa linakaa open kabisa. Unajua?
Bila kuficha.
Yes, ile ndio mbaya sana ile. Yaani ile ndio mbaya, lakini mimi namshukuru Mungu, labda sijui niseme mimi bado mshamba au ni umri wangu pia uniruhusu kuimba yale matusi matusi, vitu kama hivyo.
Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea vijana wanaimba nyimbo za matusi?
Sijui, ingawa kuna watu wanaona kama ule ndio muziki ambao unafanya sasa hivi vizuri. Mimi sitaki kuamini kwa sababu kuna msanii mmoja mwaka jana aliachia, nadhani ni mwaka huu, aliachia album na ilifanya vizuri kwa muda mrefu sana, alafu hakuna matusi hata tusi moja katika nyimbo zake zote 16. Nikisema alitoa albamu yake na nyimbo 16, hajatukana sehemu hata hii. Ameimba mapenzi kama wanavyoimba wengine, akaimba kama kuna message ikafanya vingi vizuri na hajatukana, lakini albamu yake imeuza. Sasa unajua kila mmoja anapenda anachokiona kwake kinafaa. Na ndio maana ukisikiza muziki wetu sisi ulikuwa unaishi miaka mingi, piga mahesabu kama Kikongwe mpaka sasa hivi bado mimi bado nafanya show. Nimestop miaka 11 bila kufanya muziki, na sasa hivi nimekuja kurudi kwenye muziki, bado naitwa tena kufanya show kwa ajili ya Kikongwe na Swaga. Nyimbo ambazo zinaishi miaka mingi ni nyimbo ambazo zitakwenda vizazi na vizazi.
Na ndio maana hata kuna wasanii wakubwa ambao pia wapo tayari kufanya collab, yani kufanya remix ya Kikongwe, wanataka nifanye nao. Na
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?